Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Hata ukisikia usiku watu wanapita juu ya paa, kasikia na vituko vyao na wachawi wanawanga, si tunamtegemea Mungu hatutatikiswa.
Amina.
Wale watafanyika kuwa walinzi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu saidie. Akasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wale wote wanemtegemea Mungu, yani ni wewe, yeyote yule anayemtegemea Mungu. Hata kama una pesa, ukimtegemea Mungu, pesa ni ya kwako.
Amina.
Hata kama una chakula, ukimtegemea Mungu ana vyakula.
Amen.
Aliwalisha watu 5,000, wanaume tu 5,000, tofauti ya wamama na watoto. Kwa mikate hiyo na vipande hivyo walikula, maana walimtegemea Mungu.
Amina.
Bwana Yesu saidie.
Amen.
Hata kama wamesema huyu amekukatia tamaa, huyu mtu hawezi tena, huyu mtu anavyoumwa hivi atakufa, mtegemee Mungu. Ana pumzi ya uzima tena.
Amen.
Neno la Mungu ni pumzi ya uzima wetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakasema huyu sidhani kama ataolewa, sidhani kama ataoa. Mtegemee Mungu. Kila mtu Mungu amempa mtu wake.
Amina.
Bwana Yesu saidie.
Amen.
Namba mbili akasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazungukia watu wake tangu sasa hivi, leo hii na milele yote.
Amina.
Wale wote wanemtegemea Mungu. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Ndio maana kuna mahali akasema malaika wa Bwana kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 7 akasema malaika wa Bwana wanafanya kituo wakiwazunguka na kuwaokoa wale wanemcha yeye, wale wanempenda yeye. Kuna watu wengi wanampenda Mungu lakini hawamchi Mungu. Kuna utofauti wa kumpenda Mungu na kuna utofauti wa kumcha Mungu.
Amina.
Hata wachawi washirikina wanampenda Mungu. Haleluya. Kumcha Mungu ni kuachana na mambo yote na kushika sheria za Mungu.
Amina.
Yaani kumcha Mungu ni zaidi ya kumpenda Mungu.
Amen.
Maana mtu unayempenda mtu utamtii vile anavyotaka. Sasa watu wengi tunampenda Mungu lakini hatumchi. Haleluya. Tunampenda Mungu lakini kwa waganga tunaenda. Tunampenda Mungu tuna wake zaidi ya watatu. Tunampenda Mungu bado tunafanya zinaa. Hapo hatumpendi Mungu. Haleluya. Ukimpenda Mungu utatii kanuni zake na sheria zake. Bwana Yesu tusaidie. Na ndio maana akatuambia kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, na kumcha Mungu ni kuchukia uovu ili kuepukana na tanzi za mauti. Bwana Yesu tusaidie. Akasema tunempenda Mungu atatulinda kuanzia sasa hivi na milele yote, atakuwa mlinzi wetu. Haleluya.
Amen.
Namba 3, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana Yesu asaidie. Wanemtii Mungu na wasiomtii Mungu ni kitu cha tofauti. Akasema kwa maana fimbo ya mdhalimu, mtu aliye kinyume na Mungu, mwenye ila, hatakaa pamoja na watakatifu.
Amina.
Ili watakatifu wasije wakalia kwa baba yao wakamwambia Mungu wako anayetuonea, wako anayetutesa. Fimbo ikanyoka ikakushughulikia. Bwana Yesu tusaidie. Anawaangalia kila akatoa pointi. Hapa tuko wengi, akasema lakini nitakayemwangalia mimi Mungu, mtu mwenye moyo uliopondeka na kutetemeka, atetemekae asikiapo neno la Mungu. Chano tumeambiwa Mungu atawatendea mema walio wema na wale walio wanyofu wa nini?
Wema wa moyo.
Wa moyo. Bwana Yesu tusaidie. Bali wao wanaozigeukia, unaambiwa pita kushoto, naenda kulia. Maana yake hacha dhambi na tenda dhambi. Mungu amesema hapa kwamba wabali wao wazigeukiao njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Isaya nani Zaburi 125 mstari wa kwanza, Isaya 66:1 mpaka b yake. Isaya 66:1 2 2 pale b mstari wa pili b yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kasema ubali wale wanaozigeukia, wale wanaambiwa acha, anasema naenda. Lini? Tokea tumezaliwa tunasikia Yesu anakuja. Lini Yesu anakuja? Uko unyakuo. Unyakuo upo. Siku za mwisho zipo. Tengeneza mambo ya nyumba yako usije ukafa.
Bwana Yesu tusaidie. Alafu ile siku unakufa sio siku ya kuita, utawaita tu wazee wa kanisa na injilisti watakuja na mapadri na mashemasi na wachungaji watakuombea, lakini sio kwamba watakupa tiketi ya kwenda mbinguni wa Kristo. Hoye. Siku ya kufa ni hukumu, maana baada ya kufa ni nini?
Hukumu.
Hukumu. Matendo yako yataka hivi ngura hivi. Taeleza mtumishi, tulikuambia usitende dhambi ukatenda. Mtumishi, tulikuambia usiwadanganye watu mwadanganye. Alafu nampenda Mungu maana hapata kuwa na mahojiano ya nilikuwa, nilikuwa. Nilikuwa, lakini angalia. Kuna mahali akasema watasema tulitoa pepo kwa jina lako na tulitoa unabii kwa jina lako. Lakini ondokeni kwangu si wajui. Wakati wa wokovu sasa hivi baba ndo sahi. Nganashe ndo wakati huu. Haleluya.
Amen.
Huu ndo wakati wa kutengeneza hivi. Yaani baada tu ya kudondoka tu pale kumedanja, wanasema Waswahili kudanja. Umekang. Yaani faili, roho inachomoka inaenda mbele za Mungu inatoa. Maana baada ya kufa ni hukumu, neno la Mungu ndo Mungu mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Kwa hiyo kisijeukie njia zako zilizo mbaya. Mungu hataangalia kwa sababu ulikuwa nabii. Mungu hataangalia kwa sababu ulikuwa ni apostle. Mungu hataangalia ulikuwa mwinjilisti. Hataangalia ulikuwa unahudhuria sana kanisani. Hataangalia ulikuwa ukitoa mafungu ya 10 ya kutosha. Atakachoangalia matendo yanasemaje. Leo ni siku ya kutengeneza mambo yako. Hata ukiokoka usiposali hapa ukarudi kwenye kanisa lako, kanisa lako lenyewe nataka uwe na mke mmoja uwe na mume mmoja. Kanisa lako lenyewe linazuia kisuji na mbinyo. Kanisa lako lenyewe linazuia uchawi na ushirikina. Hakuna kanisa linalosema loga uje kanisani. Jamani hakuna, tusidanganyane. Kanisa lako lenyewe linazuia kulewa. Kanisa lako linazuia ushirikina. Kanisa lako lenyewe linazuia, ndio maana ukapewa amri 10. Tumezisoma mafundisho. Usiibe, usiue, usizini, usitamani, usiuloge. Kanisa lako lenyewe limeweka amri. Ziko amri tumezisoma mafundisho. Ambaye hajasoma mafundisho, ni kweli tuliosoma mafundisho. Hamna hizo amri. Si kuna amri 10. Ukizimaliza unapata barikio. Umeshinda. Sasa tusizisome zikabaki kama sheria, tuzisome zibaki kwenye fahamu zetu, tuzisome tuziishi, tuzisome zitutetee, tuzisome zitupe tiketi ya kwenda mbinguni.
Amen.
Zisibaki tu. Tunaambiwa jua litashuka, sikuhubiri kukutishia, ndivyo ilivyo.
Amina.
Hata kwenye Biblia fungua. Bwana Yesu asaidie. Jua linashushwa hapa.
Amen.
Sisi tunaona pale kuna wakati ya kiangazi imekula jua. Yaani itakula zaidi ya kula jua. Yaani itatutesa. Tutengeneze mambo ya nyumba yetu leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie.
Amina.
Tengeneza. Tubiri dini uokoke uje hapa kwetu. Tunamhubiri Yesu. Tunamhubiri Yesu wa Nazareti.
Amina.
Mungu ana shida na dini yetu hapa kwetu. Mungu ana shida na roho yako. Na ana shida na utakatifu wako.
Amen.
Kwa hiyo tengeneza mambo yako hata ukienda kanisani kwako haina shida.
Amen.
Lakini injili ya Yesu umeijua na Mungu anavyotaka utembee. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie. Akasema bali wale waziendao njia zao hivyo hivyo, Bwana atawaondoa pamoja nao. Akasema tena amani ikae na nini? Na Israeli. Mimi na wewe ni Mwisraeli.
Amina.
Amani ikae na sisi wote.
Amen.
Na tupone, usichukie sasa siji tena kwenye hili kanisa, njoo wewe.
Amina.
Kesho Jumanne utakutana na injili hii. Haleluya.
Amen.
Wakristo tunapaswa tuwe na Roho Mtakatifu ili atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani okoka.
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 Alafu siri nyingine nikwambie kwako, kuokoka sio dini mpya. Ipo tangu enzi zile. Mwamini Yesu afanyike Bwana na Mwokozi na kiongozi na mtetezi na msaada wa maisha yako.
Amina.
Haleluya. Jamani, waliookoka hawalogeki.
Waliookoka walogeki.
Maana ukitupeleka tunakutana na Yesu.
Amen.
Kajaribu leo. Wewe ukipeleka tu jina la watu waliookoka utakutana nacho. Unaweza ukapigwa ukaambiwa waache watu wewe. Cheze na watu waliookoka. Okoka leo maana waganga wacheo hata kuweza.
Amen.
Ukiokoka leo umejikabidhisha kwa mfalme wa falme. Yeye ndo Mungu wa miungu yote. Yaani umejikabidhisha pale kwamba nilinde. Yaani kwanza kitendo cha kwanza wakusogelei.
Amesema ataweka nini mbali na hema yako. Tupilia huko. Malaika wanafanya kituo, maana umemtumaini.